Sumbuliwa na nini kwanza?
Alikuwa akisumbuliwa, alipata ujauzito ukawa ukimsumbua sana. Alikuja hapa akiwa yani anatisha, yani amekonda sana, hali yake ni mbaya sana.
Hebu apita mbele tumboni. Alikuwa mbele tumboni. Maana mimi nitakuwa nilishaanza, bora umefukunywa.
Ndio pia.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kumwombea, anasema alifika nyumbani alikuwa hawezi kula, lakini tangu muda ule akaanza kula vizuri.
Patia Yesu makofi.
Lakini ikapita siku mbili, simu ya kazi, kazi ikaita.
Siku mbili. Ay. Patia Yesu makofi basi. Okay. Ngoja. Mimi nitakuwa nimesha kusahau. Hebu tuambie ilikuwaje? Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rehema.
Ndiyo, Rehema.
Mimi nilikuja hapa kumsindikiza mama yangu.
Ulikuwa umemsindikiza mama. Ehe.
Alikuwa ametoka msibani.
Ehe.
Kutoka msibani akawa analalamika kuna kitu amekula.
Tuongezee sauti, ehe.
Akawa analalamika kuna kitu amekula lakini kimekaa hapa kishuki. Baada ya kutoka msibani.
Ndiyo. Ehe.
Akaniambia, mwanangu, nataka niende kwa nabii, kuna nabii nimemsikia, nataka niende.
Sawa.
Mimi hapa nikamsikiliza, nikamwambia twende wote kwa sababu na mimi pia nilikuwa siko sawa kiafya. Nikaja naye mpaka hapa.
Wewe shida yako ilikuwa ni nini kwa kufupisha?
Mimi shida yangu kwani ilikuwa kifupi tu, nilikuwa sina afya nzuri. Yaani nilikuwa nimedhoofika sana.
Ulikuwa umedhoofika. Okay, yani ulikuwa umekonda.
Vibaya mno.
Okay. Maana hata sikukumbuki kwa kweli.
Mama yake anasema hata kusimama ilikuwa ni shida.
Wewe.
Hiyo siku naikumbuka sana hata mimi.
Mimi hadi nimeweza. Mama, hebu elezea binti yako alikuwaje?
Yaani siku mimi nakuja hapa, yeye ambaye alikuwa ananisindikiza, yeye ndo alikuwa dhaifu.
Ndio. Sawa, ilikuwaje yani?
Tulipokuja hapa mimi nilimuomba anilete kwa sababu kuna kitu
Sawa, binti yako alikuwaje?
alikuwa akakonda sana.
Kabisa ameisha.
Hata kusimama muda mrefu alikuwa hawezi.
Wewe.
Tulikaa siti hapa kwenye nguzo hapa.
Sawa.
Alikuwa yani ukisimama dakika chache anarudi anakaa. Mama watendakazi anamwambia jikaze, simama.
Maskini. Okay.
Anasimama simama.
Baada ya maombi ya siku hiyo ikawaje?
Tulipotoka hapa tukarudi, siku ya kwanza aliweza kula chakula.
Ndio. Alikuwa hali chakula.
Akila anatapika, akinywa maji anatapika.
Wewe mbona sikukumbuki? Wewe mbona sikukumbuki? Hebu nikuangalie, mbona sikukumbuki? Hadi maji yalikuwa yaje? Hebu patie simu mwenyewe.
Yaani akinywa maji anatapika. Lakini maji alianza kunywea hapa hapa.
Hebu nikumbuke. Mimi najua ni uzee huu mimi. Huu uzee huu. Huu uzee huu. Jana nimejiangalia nikaona kipara kimezidi kuwaka. Sikiza. Alikuwa hawezi hadi kunywa maji. Yupi jamani huyu nikumbusheni?
Yaani afya kiukweli ilikuwa ni mbaya.
Hebu rudisha binti, umesema unaitwa nani wewe?
Rehema.
Unaitwa Rehema, maji tu yalikuwa yapiti.
Yaani nilikuwa hata nikinywa maji narudisha, yaani
Nilipokuombea hapa siku hiyo ukanywa maji kwa mara ya kwanza.
ulikanywa maji ulishika na tumboni ukaniombea, niliombea mara nyingi
Nikakuombea kabisa. Alafu ukanywa maji.
Nilipokunywa tu maji hapa na kutumia mafuta na ile chumvi.
Ehe.
Baada ya hapo kila kitu kikakaa sawa na
Ulikuwa ujana kwa muda gani mpaka ulipokuja siku hiyo?
mwezi karibu.
Mwezi ulikuwa ujana.
Mwezi.
Ila nilipokuombea siku hiyo ukala.
Niliweza nikarudi nyumbani nikaa vizuri, yaani nirudi nyumbani nikaa vizuri kabisa mpaka
Mpaka leo.
Ndani ya siku 3 akapata kazi.
leo.
Ndani ya siku 3.
Si ndani ya siku tatu hapana na kazi.
Siku 3 baada ya kutoka hapa.
Eh. Eh.
Wakati tunasherehekea na kula vizuri, yuko vizuri.
Eh.
Kuna mtu akamfuata kwamba kuna kazi.
Kuna kazi.
Kwa hiyo akatoka akaenda kazini, ndio jumla na afya yake imekaa kama hivi.
Jamani. Na kazi uliendaga wapi sasa? Ni hapa kwa Dodoma ama ulisafiri?
Dodoma hii.
Na Dodoma hii.
Dodoma hii. Kwa tangu sio Dodoma umekuja na afya nzuri namna hii.
Namshukuru Mungu.
Umekuja utoe ushuhuda. Unawaambia watu kwamba mwili wako umerudi.
Namshukuru Mungu.
Watu walikuwa wanasemaje ulipokuwa umekonda? Maneno uliyowasikiaga walisemaje?
Kila mtu aliongea maneno yake, lakini
Ambayo ilikukera ilikuwa neno gani?
huyu atakuwa mgonjwa. Atakuwa na shida, lakini namshukuru Mungu sana.
Jamani.
Ukiamini kwenye Mungu hakuna kinachoshindikana.
Kumbe sasa unapiga kabisa msosi.
Vibaya.
Unaweza kupiga sahani ngapi? Chapati ngapi unaweza maliza? Patia Yesu makofi. Wale tunakula kumaliza, nipigie makofi ya juu pa pa pa. Asante sana. Tunakula kumaliza.
Yaani alikula vizuri na ndio jumla mpaka leo.
Na wewe ulikuwa na shida gani?
Mimi nilienda msibani, nilikuwa nimefiwa na mdogo wangu.
Ulipokula tu msibani
Baada ya kutoka pale narudi nyumbani kuna kitu kama kimeng'ang'ania kwa.
kwenye koo moja kwa moja kikakaa hapo muda gani?
Yaani kila kitu siwezi. Kimeng'ang'ania hapa. Hivi nadhani kama ilikuwa ni wiki 2 tangu nilikuwa msibani.
Kama wiki mbili umeng'ang'ania. Ehe.
Nikamwambia jamani, naona nikienda hospitali sasa kaambiwa tatizo kubwa.
Ehe.
Hebu ngoja tuende kanisani huko kuna nimemsikia kwenye redio.
Kwa Nabii Tesha. Ulikuwa unasikia tu kwenye redio.
Kwenye redio na mimi nipo maili 2.
Wewe unakaaga wapi? Maili mbili tu hapo.
Maili 2.
Na jina lako ni nani?
Naitwa Amina Ali.
Ah, Mama Amina. Patia Yesu makofi mazuri. Upate amua kuja sasa.
Sema ngoja nije na wakati tunakuja mara kwanza tulipo.
Tukapita huku bungeni kwa ndani.
Na mlikuja na maana wewe na binti wote ni wagonjwa.
Wote tulikuwa wagonjwa.
Maskini.
Yaani kikweli tunashukuru na wanaokuja
Kuanzia siku hiyo na ukapona ama ilikuwaje?
Nimepona jumla mpaka leo.
Kile kitu kikaondoka.
Wakati nakunywa maji tu hapa kikashuka.
Maji ya upako kashuka.
Kikashuka, na nilitoa shuhuda hapa kwa huyo. Nikasema kimeng'ang'ania kimeshuka.
Okay. Jamani.
Kwa hiyo ilikuwa kuinama muda mrefu siwezi, nikawa na umri umesogea.
Ndio.
Lakini baadaye na yeye naona mgongo hauumi tena.
Mpaka leo.
Kila kitu.